Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika session yetu ya siku ya leo, neno la maarifa. Asante. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya siku ya leo. Sifa na utukufu ziende kwa Mungu, na ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mume wangu mpenzi Pastor Obedi Katunzi. Mungu akubariki sana sana kwa kunitia moyo, lakini kwa kuniombea, lakini pia kwa kunifundisha. Mungu akubariki sana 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 sana. Nina kila sababu pia kukushukuru wewe ambaye unafuatilia. Asante sana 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 ambao umekuwa ukifuatilia neno la maarifa. Mungu akubariki sana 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 sana. Wewe ambaye umeshare, wewe ambaye umenipigia simu, umenitumia ujumbe, umenitia moyo, umecomment. Mungu akubariki sana. Umelike pia. Bwana akubariki. Sifa na utukufu ziende kwa Mungu mwenyewe. Amen. Basi leo nina kitu muhimu sana, muhimu kweli kweli, muhimu sana ambacho ninatamani niweze kushare na wewe. Kuna kitu cha msingi sana ambacho ninatamani kuweza kushare na wewe. Ninaamini kitakubariki. Basi kabla tujajua tunakwenda kupataje kitu hichi, basi tuende mbele za Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi. Asante Bwana kwa ajili ya anayetazama. Bwana, ninaomba Roho Mtakatifu akapate kuniongoza. Mimi sijui nitasema nini, sielewi. Bwana, wewe mwenyewe wajua. Naomba unitumie kama chombo tu kwa utukufu wa jina lako kusema naye Bwana, ili maarifa yako yakatusaidie tusiangamie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Leo nina kitu fulani muhimu ambacho Bwana amenipa niweze kushare na wewe. Amenipa kitu muhimu sana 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 sana. Hichi kitu huenda unakijua au utakijua leo, lakini ni kitu cha muhimu sana ambacho kitakusaidia sana katika maisha yako ya kiroho. Nitakwenda kuzungumzia topic ya muhimu ambayo ni ya kujitambua, ni ya nguvu, ni ya mamlaka, kujua mamlaka ulionayo, mamlaka ulionayo wewe muamini, a believer ambaye umeamini kwamba nguvu ulionayo, jinsi ya kuiactivate, jinsi ya kuipa nguvu, jinsi ya kuispeed up, jinsi ya kunyanyua, ku raise up the giant in the spirit, kukufanya uwe mtu hatari ama mtu tishio katika ulimwengu wa kiroho. Leo hii ninasema hili kwa sababu pia nimeshalisema tena kwamba mara nyingi sana watu wamekuwa wakihangaika hapa na pale wakitafuta vitu, na kumbe vitu wanavyo. Kumbe vitu wanavyovitafuta wanavyo. It's very strange. You're looking for something that you already have it. Kuna vitu ambavyo tayari Mungu amedesign ndani yako. Biblia inatuambia kwamba sisi ni miungu wadogo. Mungu ametufanya punde. Tumewekwa punde baada ya Mungu. Mungu ametuweka kuwa miungu wadogo. Hata malaika wenyewe wako chini yetu. Sasa ametuweka vile, kuna mamlaka aliweka ndani yetu akijua kwamba lazima tutembee katika nafasi ile ile aliyotuwekea. Lakini it's very very unfortunate kwamba unakuta kanisa la leo ama wanawake wa leo ama mabinti wa leo tunashindwa kujua nafasi tulionayo. Kutokujua nafasi ulionayo na ile nguvu iliyo ndani yako kunafanya leo umehangaika hapa, umeenda pale, umehangaika hapa. Hujui, shetani is laughing at you. Anaangalia anasema, look at this fool. Hajui alicho nacho, hajui nguvu alionayo. Leo anahangaika hapa, leo yuko hapa, kesho yuko hapa, leo anahangaika kwa nabii huyu. Na and this has become a victim to many, kwa wanawake wengi imekuwa ni shida sana kuamini kirahisi. Na saa nyingine ni neema kwamba tunaamini vitu vya kweli, lakini kuna wakati mwingine inakuwa ni vitu vya uongo na vinaleta destruction. Mwanamke, ukitambua nafasi yako ulionayo, if you know the position ambayo Mungu amekupa, hautohangaika. Hivi unavyovitaka vipo ndani yako. Mamlaka hiyo you have it, unaijua. Kwa ni namna ya kuactivate hiyo nguvu, namna ya kuactivate hiyo power ambayo iko ndani yako. Shetani hapendi ujue. Shetani anataka kuwekea hofu, uone kwamba oh, me I can't do this, mimi naona kuna changamoto, lakini laiti ungelijua ile nguvu na mamlaka Mungu aliweka ndani yako, you will be surprised. Na unatakiwa uiactivate.
Unaweza ukawa na hiyo nguvu, but if you don't activate it, haiwezi cooperate, haiwezi kufanya kazi. Lazima uipe nguvu, lazima uioperate, lazima. Simu haiwezi kuwaka kama haijawekwa chaji, haiwezekani. Kuna betri mle ndani yenye uwezo, lakini lazima iwekwe kwenye chaji ili iweze kuoperate. Ndivyo ambavyo maisha yetu ya kiroho yanatakiwa yawe activated kila siku. Kila siku lazima ufanye charging ya roho yako, lazima uweke vitu katika ulimwengu wa kiroho viwe active ili uweze kumshinda adui yako. Usihangaike kuna kule kutafuta hichi, kutafuta hii, ndoa imeleta changamoto, imeleta hichi. My dear, you have that power. Hiyo nguvu iko ndani yako. Wakati ninasema hapa sikuwa nimeandaa katika notes zangu, lakini ninasikia kidogo kumzungumzia Delila, kidogo sana kumzungumzia Delila. Huko mbeleni Bwana akinipa neema nitazungumzia mambo fulani muhimu sana katika ndoa. Na huyu Delila leo, Delila huyu ambaye nimemsikiza mahubiri mengi sana na nimesikia wakiwa wanamzungumzia the negative perception yake, wakimzungumzia Delila kama ni mtu fulani hivi malaya ambaye alifanya destruction ya mtumishi wa Mungu, alifanya ABCD. Lakini nikimwangalia Delila kwa jicho lingine, ninaona huyu Delila alikuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. This woman, huyu mwanamke, ukijua mwanamke Mungu ameweka nguvu isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu kile ambacho Wafilisti, watu wa maadui wa Samsoni walijaribu kukifanya, wametumia mbinu za kila aina, hawakuweza. Delila, huyu Delila aliweza. Kwa hiyo kuna kitu fulani ukiangalia kimejificha hapo ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanamke, ambacho kikitumiwa vizuri katika ufalme wa Mungu ni faida kubwa sana katika ufalme. Lakini shetani akilijua hilo, basi anatumia hiyo hiyo fursa kuiondoa hiyo nguvu. Kwa hiyo leo kitu cha kwanza ambacho ninaweza kuzungumzia, kitakacho kuactivate, ambacho kitakufanya uinuke zaidi, mtu wa ndani wako awe mkubwa, awe giant, hata unaposimama katika mamlaka. Atakapo unasimama katika mamlaka, lazima ufuatilie swala hili. Ni kusii sana. Kuna mafundisho ya nyuma ambayo nimefundisha, niombe uyafuatilie kwa sababu huu ni mwendelezo zaidi. Huu ni mwendelezo zaidi. Kwa hiyo yafuatilie yale, yatakusaidia kwenda step na step. Kuna hivi vitu vinategemeana sana. Vinategemeana mno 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 mno. Ukiwa vizuri sana katika swala la ufalme na ukasimama vizuri kwenye swala la ufalme, I am sure very well kuna vitu vingi Mungu ambavyo atavifanya na kuactivate ile nguvu ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo leo tutazungumzia agano. Jinsi ambavyo unaweza ukaweka agano na Mungu na lile agano lika activate ule utu wako wa ndani, likakuweka kuwa mtu ambaye unatakiwa uwe. Agano. Tutaangalia watu wachache ambao walifanya agano. Katika Mwanzo tunamwangalia Abraham 17 mstari wa 7, anasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Tukiangalia pia Daudi katika Zaburi ya 89 na mstari wa 3 anasema, nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Kwa hiyo agano, mtu anaweza akasema sasa mimi nini maana ya agano? Ama mimi agano nilifanya wakati nikiwa nimeokoka. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Ukiokoka tayari unaingia katika agano la ufalme wa mbinguni. Unaingia katika ufalme wa nuru, unatoka katika ufalme wa giza, unaingia kwenye agano la mfalme wa wafalme na Bwana wa milele. Lakini leo nataka nikuambie kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukafanya agano. Kuna mambo yako mengi yanaweza kao unaona kama vitu haviendi. Unaona kama mambo hayaendi vile yanavyotakiwa. Unaona umeomba sana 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 sana. Sana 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 sana. Agano. Kuna agano lolote? Una agano lolote na Mungu? Kwa sababu agano hilo la kuokoka ni sawa, ni kwamba utaenda mbinguni, ukiishi maisha ya utakatifu ni mbinguni, lakini kuna swala la kufanya kazi ya Mungu. Je, umefanya partnership yoyote na Mungu?
Je, umefanya partnership yoyote na Mungu? Je, umefanya agano lolote na Mungu? Kuna kitu chochote ambacho unamwambia Mungu, sasa mimi na wewe from today, kuanzia leo ninaweka partnership na wewe. Mimi nitakutumikia. Mimi nitatoa mali zangu. Nitafanya moja, nitafanya mbili, nitatatu, nitajitoa. Eka agano na Mungu. Unapokuwa umeweka agano la Mungu, agano la kumtumikia Mungu, kumbuka ya kwamba Mungu atakukumbuka. Na Mungu anapokukumbuka, unapokuwa kwenye maombi, unapokuwa kwenye changamoto yoyote, Mungu akikukumbuka, that means haja ulizonazo zote Bwana anakupatia. Kusoma katika kitabu cha Kutoka 6 na mstari wa 5 anasema, na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Hapa mwanzo kidogo nimezungumzia jinsi ambavyo Abraham alifanya agano na Mungu na kizazi chake. Alifanya agano na Mungu na kizazi chake kwamba atamtumikia Mungu, atalitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo hapa Mungu amekuja kukumbuka ile agano baada ya watu kuingia katika mateso. Unapokuwa katika agano haimaanishi kwamba hautakutana na mateso, hautakutana na changamoto. Hapana. Changamoto zipo, season zipo, majira yapo ambayo utakutana nayo, lakini je, una agano? Una agano ambalo litamfanya Mungu akukumbuke? Tunaona hapa jinsi ambavyo wana wa Israeli wamepitia katika mateso. Ni taifa teule, ni taifa lililochaguliwa na Mungu, lakini limepitia katika changamoto. Mungu akakumbuka agano lake. Lazima utembee katika agano. Lazima uweke agano na Mungu kwamba mimi Mungu, kuanzia leo, mimi fulani fulani nitakutumikia. Nitafanya kazi yako. Nitajitoa kwa ajili ya kazi yako. Nitafanya moja, nitafanya mbili, nitafanya tatu kwa ajili ya kazi yako. Lazima uwe na hilo agano na umeliandika na umelitaja mbele za Mungu. Hilo agano ni muhimu sana ili Mungu akapate kukumbuka. Usifanye tu ulokole tu wa kawaida kawaida tu kwamba mimi nimeokoka basi nafanya hivi hivi, lakini agano lazima iwe u exchange vows, lazima umwambie Mungu kile ambacho utamfanyia. Lazima usemezane na Mungu kwamba mimi Mungu ninautoa mwili wangu huu, ninatoa maisha yangu haya ya kutumikie wewe. Lazima uweke agano. Ukilishika agano la Mungu, ukishika agano la Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Unakuwa na sababu, unakuwa na sababu ya kulindwa, unakuwa na sababu ya Mungu kutendea yale ambayo unatakiwa kutendewa. Kusoma katika Kumbukumbu 29 na mstari wa 9 anasema, shikeni basi maneno ya agano hili myafanye ili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Je, una agano lolote na Mungu? Kuna chochote ambacho Mungu anajua kwamba anakipata kutoka kwako? Ama wewe umeokoka tu, upo tu ili mradi upo? Una agano lolote? Je, una chochote ambacho unamfanyia Mungu? Mimi nasema sasa mimi sina, sijui nitafanya karama gani, sijui nitafanya nini. Hapana. Lazima uwe na agano na Mungu na lazima uwe na kitu ambacho unamfanya Mungu akikutazama. Hakutazami kama mtu wa kawaida. Hakutazami tu kama mtu aliyeokoka tu ambaye ameamua kuishi maisha matakatifu, lakini hafanyi chochote katika ufalme wake. Zaburi ya 89 na mstari wa 38 anasema, mimi sitalihalifu agano langu. Mungu hato halifu agano lake. Sasa unapokuwa katika hali ya kuweka agano na Mungu. Mimi nakumbuka kuna kipindi ambacho napenda ni kuinspire kama nilivyosema, napenda kukuinspire, kukutia moyo kwa yale ambayo Mungu amenifanyia mimi personally. Sawa, kuna mengine ya watu wengine, Bwana akinipa neema nitashare hayo, lakini yale ambayo Mungu atanipa neema ambayo amenitendea mimi, basi nitashare na wewe nikutie moyo. Kuna kipindi nimekuwa na changamoto. Nipo kwenye ndoa, namshukuru Mungu alinipatia ndoa na nikakaa kwenye ndoa mwaka wa kwanza hakuna mtoto, mwaka wa pili hakuna mtoto, mwaka wa tatu hakuna mtoto. Miaka mitatu ni mingi mingi.
Ni mingi, siwezi kusema ni michache. Miaka 3 imekuwa ni miaka mingi, kwa sababu mimi wakati nimeolewa nikafikiri okay, labda nitakaa mwaka mmoja, lakini nikashangaa mwaka wa pili, mwaka wa tatu hakuna mtoto. Ukiangalia pressure, kuna pressures huku, pressures kule, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, hakuwahi kunipa pressure yoyote, kunipressurize for anything. Hata watu walipokuwa wakija kumuuliza like, vipi, mbona nini nini nini, yeye anamwambia no, I didn't, sikuoa watoto, mimi nimeoa mke. Kwa hiyo alikuwa ananitia moyo. Mungu akubariki sana kwa ajili ya hiyo. Lakini hata kama wewe pengine ni baba, mkeo anapitia changamoto ya kuchelewa kupata mtoto kwa vile ambavyo umefikiria, ni kutie moyo tu kwamba mtie moyo, kwa sababu wakati wa Bwana utafika. Kwa hiyo nikaa katika hiyo miaka 3 nikaenda hospitalini na wakaniambia kuna vitu fulani ambavyo nilisema okay, sawa. Nikarudi. Niliporudi nikasikia ndani yangu kwamba hapa kuna kitu natakiwa kufanya. Natakiwa kufanya. Nikarudi kwenye eneo lile ambalo tulikuwa tunaishi baada ya kupata zile taarifa. Nikarudi nikasema, Mungu, ninakuja kwako. Leo ninaweka agano na wewe. Ninaweka agano. Sitaki kukwambia niliweka agano nini, nikasema maneno gani, lakini niliweka agano. Nikamwambia leo tarehe fulani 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 ninaweka agano moja, ninaweka agano mbili, ninaweka agano tatu, nikaweka na uzao wangu pale kwamba Mungu, mimi sitaki kuwa hasara katika ufalme wako. Nataka nifanye kitu katika ufalme wako. Nataka niwe wa faida katika ufalme wako. Kwa hiyo mimi nikwambie ukweli, kilichotokea baada ya kuweka hilo agano, nilipomaliza kuweka hilo agano, nadhani mwezi haukupita. Mwezi haukupita. Nikawa najisikia vibaya, nikahisi sijui labda kama ni kipindi hicho kulikuwa kuna homa ya dengu, inaitwa homa ya dengu, kitu kama hicho. Kwa nilivyosikia sikia vile homa homa ile, nikasema nikamwambia mume wangu nahisi hiyo homa ya dengu, sijui mbona kama dalili. Kwa wakati naenda kucheki, nikasema hebu nipimeni dengu. Na kama mnafahamu kuna kipindi kuna ugonjwa wa dengu kama ulipita hapo. Nikaenda nikanipima pale, wakaangalia kama hamna chochote. Baadaye ndo akaniambia lakini hebu tujaribu kupima mkojo. Tukakuta kuna muujiza pale Mungu amefanya. Glory to God, Mungu ni mwema, sifa na utukufu zimrejelee yeye. Nilifanya agano, nikamwambia Mungu from today tarehe fulani fulani fulani. Na agano unaweza ukafanya. Mtu anasema sasa nikifanya agano, fanya agano kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Mwekee Mungu agano. Mimi nitakutumikia. Uzao wangu mimi utakutumikia. Ninatoa maisha yangu mimi nikutumikie. Fanya agano ili Mungu akikuangalia na kuangalia kwa jicho la kwamba huyu ana faida katika ufalme wangu. Huyu anataka kutumika katika ufalme wangu. So your things, maombi yako yanajibiwa kwa haraka sana. Mtu mwenye agano na Mungu, maombi yake ni tofauti na mtu wa kawaida tu ambaye yeye tu anaenda tu kanisani, hana chochote cha kufanya mbele za Bwana. Hana chochote ambacho anamuinspire Mungu nacho. Maombi ya mtu mwenye agano yanajibiwa haraka sana. Baada ya kufanya agano, nakumbuka vizuri sana, ndani ya ule mwezi Bwana alinitendea muujiza na nikawa nimepata uzao. Sasa agano haliendi maneno matupu. Agano haliendi maneno matupu, my dear. Agano linaenda na dhabihu. Agano linaenda na nini? Na dhabihu. Ukiangalia Zaburi ya 50 na mstari wa 5, anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka. Nimependa pia hii translation version ya NIV katika Zaburi ya 50 na mstari wa 5 anasema, gather to me my consecrated ones who made a covenant with me by sacrifice. Sacrifice.
Hii sacrifice hasa nimependa sana nitumie neno la Kiingereza kwa ajili ya hii neno la sacrifice. Sacrifice ni kama kujitoa, yani kujisadaka, kujitoa, kujitoa, naweza nikasema kujitoa muhanga, kitu kama hicho, kujitoa. Unaweza ukaamua kujitoa personally, ukatoa vitu vyako, yani kujitoa kwa ujumla. Mungu anataka ufanye agano naye. Agano hilo linapewa nguvu na sadaka. Lazima mtu anaweza sema, mimi bana, mimi sina sadaka, sina kazi, nitatoa nini? My dear, una mikono, una miguu, una uwezo ukafanya chochote katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni zabihu yako mbele za Mungu. Hiyo ni sadaka yako mbele za Mungu. Kuna kipindi fulani mimi nilikuwa nipo sina issue yoyote. Naona sasa kwa kwenye kazi ya Mungu nafanya nini? Naamka asubuhi, ninaenda kufanya usafi chooni, nafanya usafi kanisani, napanga kila kitu, naambia Bwana, I might not have anything to give you now, lakini ninacho, nina nguvu hizi umenipa. Naenda kufanya kazi kanisani, naenda kufanya usafi kanisani, naenda kuzoa uchafu, naenda kufanya hichi, naenda kufanya kile katika nyumba ya Bwana. Kumbuka, unapomfanyia Mungu, unapotoa sadaka, ile sadaka haumpi mchungaji. Ile sadaka sio ya mchungaji. Unapoenda kufanya kitu, unajua unaenda kufanya kwa Mungu. Hii nimefanya kwa Mungu. Kwenda kufanya usafi katika nyumba ya Mungu, hiyo ni sadaka. Je, wewe ambaye unasema huna kazi, ambaye huna hela, lakini hata muda wa kwenda kufanya usafi kanisani hauna, mwambie Mungu, mimi najitoa maisha yangu, ninaweka agano na wewe, nitafanya kazi yako. Nikiwa na hela Bwana, nitatoa kwa ajili ya kazi yako. Ni support kazi ya Injili, ni support kazi zinazoendeshwa na huduma yako. Lakini pia ninatoa nguvu zangu, ninatoa muda. Ninaona mambo ni mengi sana ya kuzungumzia hapa na muda wetu sio mwingi, lakini nitasema yale ambayo Bwana ataniruhusu kusema kwa namna ambayo utaelewa zaidi zaidi zaidi. Sadaka ni muhimu sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 14 na mstari 22 nasema, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Agano lako linatiwa nguvu na zaka. Je, unatoa zaka? Je, unatoa zaka kwa uaminifu? Je, unamtolea Mungu zaka kwa uaminifu? Kwa hiyo ni muhimu sana. Swala la zaka ni muhimu sana. Lazima upeleke zaka kwa mchungaji wako anayekuchunga. Ni muhimu sana sana sana, usile zaka na wala usimkopeshe Mungu zaka, kwamba Mungu, mwezi huu mambo yako mengi, kwa hiyo ninaomba hii hela nitumie, nitalipa mwezi ujao. Kumbuka utaratibu wa kukopesha zaka, ukisoma katika Biblia, unatakiwa utakapokwenda kuilipa unailipa na riba. Hilo ni somo ambalo sitolizungumzia kwa undani leo, ila nataka nikwambie, toa zaka. Toa zaka. Unapotoa ile zaka unakuwa umeweka agano na Mungu. Unamwambia Mungu, nakupa hii kwa ajili ya kazi yako na hii kwa ajili ya kazi yangu mimi, uilinde. Hii 10 hii ilinde hichi kilichobaki. Kwa kama hautoi zaka, kumbuka agano lako halina nguvu, linakosa nguvu agano lako. Lazima utoe zaka. Lazima utoe sadaka, dhabihu. Tafuta kitu chochote ambacho unaweza ukatoa mbele za Bwana. Ukasema mimi kila baada ya mwezi nitakuwa naenda kanisani kufyeka kama kuna majani, kutoa mabuibui, kufanya nini nini. Mungu, hiyo ni sadaka yangu. Maombi yangu Bwana, hii ni sadaka yangu. Unaifanya vile, Mungu atafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Utakuwa mtu hatari sana katika ulimwengu wa kiroho. It's very unfortunate kwamba ni Wakristo pekee, tena walokole, ambao hawajui umuhimu wa sadaka. Ambao hawajui umuhimu wa sadaka. Ukiangalia wenzetu wale ambao hawaamini wanakuwa makini sana. Unapokwenda kwa miungu yao wanakwenda na sadaka, wanapeleka dhabihu pale. Mungu wetu hana masharti kwamba leta kuku, leta nini. Toa hata kazi ya mikono yako. Jitoe mwenyewe kwenye kazi ya Mungu. Bwana atakutendea mambo makubwa. Bwana ataimarisha agano lako, atakulinda.
Atakulinda, atalinda vitu vyako na atakupa vitu ambavyo unavihitaji, na utakuwa na uwezo mkubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Na nataka nikwambie ukiwa na agano, tunaangalia hapa Mwanzo 22 na mstari wa 2. Huyu Ibrahimu ambaye tumemsoma huku mwanzoni aliweka agano na Mungu, lakini ili agano linapata nguvu yeye baada ya kutoa sadaka. Kutoa sadaka unaipa hiyo agano, unalipa nguvu, unaliactivate zaidi. Mwanzo 22 mstari wa 2 nasema Ibrahimu alikuwa na agano. Biblia inasema katika Mwanzo 22 mstari wa 2 anasema, akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo. Anaambiwa mtoe mwanaye. Agano linahusu sana upendo. Mtu unayefanya naye agano, Mungu unayefanya naye agano, lazima umpende. Tukiangalia katika habari ya ndoa, swala la ndoa, tukizungumzia kwenye ndoa, ile ndoa lile pale unalolifanya na mwenzako ni agano. Mnaweka agano pamoja. Na hakuna agano kama hakuna utoaji wote unaotokea. Lazima kuna utoaji kwenye agano. Lazima kuna utoaji. Unaangalia mwanamume anakwenda anamtolea mwanamke mahari, lakini mwanamume anatakiwa ampende mke wake, mke ampende mume wake. Agano, exchange pale. Kuna utoaji unaohitajika sana katika agano. Hakuna agano kama hamna upendo, na hakuna upendo kama hakuna cha kutoa. Na hakuna ambaye hana kitu cha kutoa. Hakuna ambaye hana kitu cha kutoa, hayupo. Nimesema kama huna material things kwa ajili ya Mungu, huna fedha, huna chochote, basi toa muda wako. Je, katika fungu lako la kumi unalitoa, je, kuna muda ambao unamtolea Mungu? Sema, huu Mungu, muda huu ninakutolea wewe, ninaenda kufanya shughuli zako pale kanisani. Nina profession fulani pale kanisani wanahitaji. Naenda pale kujitoa, ninatoa muda wangu kwa ajili yako. Hakuna mapenzi ya dhati kama hakuna utoaji. Utoaji ni lazima. Wakristo peke yetu ambaye hatujakuwa tunafahamu umuhimu wa utoaji, ndo tunaona kama utoaji ni kama vile kumnufaisha mchungaji. Na my dear, hautoi sadaka kwa mchungaji, unaitoa kwa Mungu. Na kama unatoa sadaka ukiwa na perception inaenda kwa mchungaji, ujue kwamba wewe umepata hasara. Sadaka yako mpe Mungu na usimwangalie mwanadamu, kwa sababu anayeipokea ni Mungu. Yule mwanadamu amewekwa pale na Mungu. Kwa hiyo lazima kuwe kuna kitu unakifanya katika ufalme wa Mungu. Lazima kuna jambo ambalo unalifanya. Lazima uwe katika hali ya upendo, katika hali ya kutoa. Nimesema hapo mwanzo nilikuwa sina kitu cha kufanya, sina fedha, sina chochote. Nilikuwa mwanafunzi, nafikiria sasa hapa nitatoa, nikipata hela ya pocket money kidogo naweza nikatoa kidogo, nikanunua fagio, nikafanya hichi na hichi. Lakini kuna kipindi Mungu akanibariki na nikamwambia Mungu, mimi nitakufanyia kazi. Mimi katika vitu ambavyo nilikuwa ninatamani sana kuvifanya, nilikuwa mfanyabiashara mkubwa sana sana. Hiyo ndio ilikuwa ni dream yangu kubwa sana. Na nikamwambia Mungu, mimi sifikirii kabisa kwamba nitaingia kwenye mambo ya huduma, sijui niseme kwamba mimi nitakuwa nafanya kazi kanisani muda wote. Hapana, mimi nataka unibariki, nifanye biashara, nipate hela nyingi, mimi na support kazi yako. Nikipata hela mimi na support. Na nikafanikiwa, nika nimemaliza chuo kikuu na nikaona sasa mimi nimemwahidi Mungu na nimesema kwamba nitafanya kazi yake. Akinibariki hela, kipindi sina hela naenda mwenyewe nafanya kazi. Sasa hivi ninamfanyia nini Mungu? Katika kanisa nilokuwepo, Mungu akanipa idea, akaniambia, nikapata idea ndani yangu, nikaenda kumwambia mchungaji wangu, nikamwandikia proposal ya barua kabisa, kwa sababu kidogo kanisa letu lilikuwa ni kanisa la tuseme la sijui niekeje, ilikuwa la international zaidi. Nikamwandikia barua, nikamwambia, kwa sababu kila kitu lazima, kama ni proposal lazima uandike barua, huwezi kwenda kumwambia kwa mdomo.
Nikaandika proposal yangu pale na ile barua mpaka leo ninayo kopi. Nikamwandikia mchungaji wangu, nikamwambia mchungaji, nina wazo hapa, ama mahubiri yetu ambayo tunayahubiri hatuyarekodi. Sasa tunafanyaje? Mimi natamani tuyarekodi haya mahubiri na hatuna kamera. Sasa tufanyaje? Nikamwambia mimi ninawaza nitafute kamera, mimi niwe na shoot hizo video ili tuweze kuzitunza na kwa ajili ya kusaidia mafundisho kwa baadaye. Nikapeleka proposal, ikapitishwa kwenye viongozi, bodi ya kanisa ikapitisha, ikaenda. Mimi nikasema okay fine, nikatafuta kamera. Nikatafuta kamera ya kwanza, nikatafuta kamera ya pili, nikawa sasa niko pale kanisani na rekodi yale mahubiri. Nikawa sasa niko busy, nikasema sasa hapa ninachotakiwa kukifanya ni nitafute mtu ambaye atakuwa tunasaidiana naye. Kwa hiyo nikatafuta kijana, nikaambia mimi nitakulipa, utakuwa unafanya kazi za kanisani, una shoot, una rekodi, I'll pay you. Na ninafanya vile sio kwa kufosiwa na mtu. Na nakumbuka kamera, kwa wale ambao mnajua kamera, kamera ni expensive. Kamera ni expensive. Nikanunua kamera moja hapa Tanzania na nyingine nilisafiri kwenda China, nikaenda kununua kamera moja. Moja nilinunua hapa hapa Tanzania. Na nilifanya vile sio kwa kulazimishwa, ni upendo. Ndio maana nikasema kwamba lazima agano liambatane na upendo. Lazima liwe na upendo. Na wakati nafanya vile, I was not thinking about the pastor. Hapana, nilikuwa namwangalia Mungu kwamba mimi nataka niliimarishe agano langu. Ili agano naliimarisha kwa kutoa. Naliimarisha kwa kutoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikafanya vile, na ni mwanzoni kabisa ambako ndo nilikuwa nimeanza kufanya kazi, ni biashara. Of course mimi nilikuwa nimemwambia Mungu, mimi nataka kuwa mfanya biashara mkubwa, nataka nifanye biashara, ukinibariki hela mimi nafanya kazi yako. Kwa hiyo kweli ni Mungu alinisaidia nikawa nafanya biashara, nafanya biashara, nafanya projekti zangu nyingine. Kwa hiyo nikafanikiwa kupata pesa ambayo nilifanya kile ambacho nilichofanya. Mungu hawezi kukubariki asipojua kwanza moyo wako ukoje. Kwa sababu kama mwanzoni hauna kitu na hauwezi kufanya kitu kwa Mungu, anajua hata akikupa kitu hautafanya kitu kwake. Ukiwa huna kitu, haiwezekani ukawa huna kabisa. Unazo nguvu kama nilivyosema. Tumia nguvu zako kwenye kazi ya Bwana. Nenda kafanya usafi kanisani, nenda kwenye nyumba ya mchungaji. Mimi nilikuwa naenda kwa mchungaji every week, every week. Kila wiki. Sikwambii nilikuwa naenda kufanya nini, lakini nilikuwa naenda kwenye nyumba ya mchungaji kila wiki, nimefika pale. Bwana asifiwe. Najua kuna namna fulani tu nikifika, kuna hichi naweza nikafanya hichi, nikafanya hichi, nikafanya hiki. Kwa hiyo unapofanya vile una activate. Sasa nataka nikuendelezee na huo ushuhuda hapo. Nilipofanya vile nikawa niko busy sasa mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nilikuwa na shoot kwa sababu mimi nimekuwa na passion ya mambo ya video production muda mrefu. Kwa wakati nasoma chuo nikawa nasoma tena online. Yaani nasoma chuo kikuu, nasoma degree yangu, lakini online pia ninapenda mambo ya video, nika na chuo kule ninasoma. Tena tulikuwa wawili. Tulikuwa wawili ambao tunasoma course moja, lakini tuna interest na mambo ya video production and photography. Kwa hiyo tuko online tunajifunza, tunakuwa na madarasa yetu na discussion zetu wa wawili tunafanya. Huyo mwenzangu sasa hivi ambao tulikuwa tunafanya naye, sasa hivi anafanya kazi kwenye makampuni makubwa ya media hapa Tanzania. Mimi nikasema mimi hii ya production hii najifunza ili nifanye kazi ya Mungu. Hii najifunza ili nije niwe na shoot video za kanisani, nafanya hivi. Kwa hiyo nikafanya vile. Wakati ninakuwa busy sana kazi, nikasema nimtafute mtu, nikamweka mtu pale akawa anafanya. Kwa hiyo nikaona Mungu akafanya vitu vingi sana kwa sababu nina agano naye, nilishamwahidi, nikamwambia Mungu mimi nitafanya kazi yako. Nitafanya kazi yako, nikufagia kanisa, nikuhakikisha nyumbani kwa mchungaji nimefika, nimefanya 1 2 3, nimefanya hivi, nitafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sasa siku moja Cut the long story short, kwa sababu dakika zetu zimebaki chache, sitaki kufanya video ndefu sana. Nataka nifanye tu video zenye standard fulani ya muda. Kwa hiyo ni wakati ninaendelea pale kanisani, mimi nikaa nimedelegate, nikanunua vifaa, nikaenda nikanunua, nikaongeza na lights, nikanunua crane, mini crane, nikanunua vitu kibao kibao tu pale kwa ajili ya kazi ya Mungu iendelee pale. Na wakati nafanya vile sikuwa nina, kama nilivyokuambia, ni mapenzi ya dhati yalinisukuma kwamba mimi nampenda Mungu, nataka nifanye kitu kwa ajili ya Mungu, nataka nifanye 1 2 3. Siku moja nikafika kanisani, tulikuwa na maombi siku ya Ijumaa, nimefika ibadani. Kwa hiyo wakati tumefika, vile vifaa vyote, computers, kamera, kila kitu zilikuwa zinakaa kanisani katika ofisi moja. Kwa wakati ziko pale, siku moja ya Ijumaa, na yule kijana alikuwa anafanyia shughuli zake pale pale kanisani. Nilikuwa namlipa mimi kwa mwezi, yeye anafanya shughuli za kanisani. Anafanya, hizo video za kanisani. Sasa Ijumaa moja ya ajabu sana, nilifika kanisani kwenye maombi, nikajikuta ninalia sana, ninalia, ninalia, nikauliza, nasikia kulia, nimelia, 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 maombi yangu yote ninalia, sijui ninalia nini, ninalia. Nikalia kweli, nikalia sana siku ile. Baada ya kulia sana mpaka muda wa maombi umeisha, sikuelewa Roho Mtakatifu alikuwa anafanya nini, ila moyoni mwangu nikajisikia kwamba hebu nikusanye vitu vyangu vyote, kamera, no, sikubeba kompyuta. Nikakusanya kamera, vitu vyote vile vya expensive, nikachukua crane, nikachukua kamera zile mbili, nikachukua na baadhi ya laptops ziko pale, nikabeba, nikaacha tu, ilikuwa ni desktop moja ya workstation. Sikujua ni vizuri sana kumtii Roho Mtakatifu, na unapokuwa katika agano lazima Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza, atakuongoza na usikize sauti yake. Kwa hiyo nikabeba vile vitu, nikaweka kwenye gari, nikaondoka, nikaenda navyo nyumbani. Ukiniuliza mpaka leo kwa nini nilivibeba sijui, ila tu nilisikia msukumo, na baada ya kuwa nimelia sana nikavibeba nikaenda. Lakini to my surprise, ile ile Ijumaa, ile ile Ijumaa, ile ile Ijumaa usiku wake, I think kama ni kuamkia Jumamosi hapa ama Jumamosi kuamkia Jumapili, kitu kama hicho, nikakuta na nafika kanisani Jumapili asubuhi, tunataka kutoa vitu, kijana anajiandaa kwa ajili ya ibada, tunakuta pameibiwa. Wameiba vile vitu ambavyo nilikuwa nimevibakisha vichache. Ni vitu ambavyo of course vilikuwa vya gharama, lakini huwezi kucompare na zile kamera mbili na crane na vitu vingine ambavyo vilikuwepo. Waliiba. Nikamshangaa Bwana. Nikasema what? Nimelia, sijui nalia nini. Nikabeba vitu. Mtii Roho Mtakatifu. Eka agano. Eka agano la kufanya kazi ya Mungu. Vitu vyako vifanye kazi ya Mungu, vitu ulivyo navyo vifanye kazi ya Mungu. Stop being mean. Usiwe mbinafsi. Vitu vyako unataka ujiwekezee hapa duniani, uweke vifanye kazi ya Mungu, vitalindwa. Vitalindwa. Eka, invest your money. Eka pesa yako, hata kama ni shilingi 100, ni 200, eka kwenye kazi ya Mungu. Ufanya kazi ya Mungu. Wale watu ambao wanatazama video mtandaoni, wale watu ambao Mungu anakukumbuka. Kwa ukiweka vitu vyako katika kazi ya Mungu vitalindwa. Uhakika 100%. Nilimshangaa Mungu sana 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 sana. Nikamshangaa Mungu anaangalia, je, akulinde wewe kwa nini? Je, kuna chochote ambacho unafanya kwa ajili yake? Kuna chochote kile ambacho unakifanya kwa ajili yake mpaka yeye akulinde? Kuna nini ambacho umekitoa kwake mpaka yeye akulinde? Kwa lazima uweke agano. Lazima ufanye agano na utalindwa na Mungu. Na agano linakuwa activated. Linakuwa activated. Nilikuwa natafuta mstari huu ambao unasema kwamba wewe umenipa nini mpaka nikulipe. Nimesikia kukuambia huu mstari. Sikuwa nimeuandaa hapa, lakini nao kichwani hapa. Nilikuwa nataka nikutafutie nikusomee. Umenipa nini mpaka mimi nikulipe? Je, umemtendea Mungu nini? Umemfanya nini katika ufalme wake? Je, una faida gani wewe katika ufalme wa Mungu? Umejitoa nini? Mara nyingi sana unakuta hauoni, unatoa sana, unatoa sana, hauoni. Ni kwa sababu wewe unatoa kwa mchungaji, hautoi kwa Mungu. Ni kwa sababu wewe unatoa uonekane, ili uonekane, hautoi kwa moyo wa dhati, haufanyi vile ambavyo unatakiwa ufanye. Lakini pia unaweza ukawa unatoa sana, hauoni matokeo leo. Ni kuambia kwamba mbegu inapopandwa ina muda kuvuna. Subiri, usikate tamaa kabla ya mbegu yako Haijafika wakati wa kuvuna. Umetoa sana. Sasa mimi mbona nimetoa sana, nimetoa hichi, nimetoa, najitoa hivi na hivi, mbona mpaka sasa sijaolewa? Mbona mpaka sasa sioni mambo yake? My dear, ngoja nikutumie mstari, ngoja nikutumie mstari. Yaani leo sijapanga kuzungumzia ndoa, lakini ninasukumwa sana kuzungumzia ndoa. Sijajua ni kwa nini. Nikisoma katika kitabu kile cha ngoja nikusomee katika version ya Kiingereza. Yaani hii ya Kiingereza imekaa vizuri sana, vizuri sana. Napenda version hii. Kusoma katika Isaya 34 na mstari wa 16. Anasema, look in the scroll of the Lord and read, none of this will be missing. Not one will lack her mate. Wewe ambaye unasema kwamba hujaolewa, umekata tamaa ya kuolewa, Biblia inakwambia kwamba hakuna atakayekosa mwenzie. Nenda kasome vizuri Isaya 34. Ningekusomea kwa Kiingereza hapa nitafute, lakini muda naona nakimbia, lakini nenda kaitafute hiyo ambayo unasema kwamba mimi sijaolewa, nimefanya kazi ya Mungu, kama ni kazi nimefanya, kama ni kazi ya Mungu nimefanya. Biblia inasema kwamba hakuna atakayekosa mwenzie, mume wako yupo. It doesn't matter miaka mingapi unayo dada, ambayo unaona kwamba it's too late. Hakuna. Unasema maybe me I'm not too beautiful. Sio, my dear, mwenzio yupo. Biblia inaniambia labda kama wewe mwenyewe hutaki, labda kama wewe mwenyewe unaamua kwamba bwana mimi nataka kuwa mtawa, hizi mambo za kuolewa hapana, hiyo ni wewe. Lakini kama moyoni mwako you have a desire to be married, nikwambie mume wako yupo, mume wako yupo. Tambua nafasi ulionayo, alafu ingia katika ulimwengu wa kiroho, go search him, mtoe huko. Wewe ndio unayo nguvu ya kumtoa huko alikofichwa, alikofichwa kwenye magereza, alikofichwa kwenye mashimo. You have that authority. Hiyo nguvu ulionayo ndani yako ni kubwa sana sana katika ulimwengu wa roho. Wanawake, Mungu ameweka something very powerful. Ni kitu kikubwa sana Mungu ameweka. And that's why I think kuna muda nawaza, nafikiri ndio sababu Mungu, ndio sababu I don't want to conclude this, lakini nahisi kuna sababu kwa nini Mungu hajataka wanawake wawe wachungaji. Ni kwa sababu kuna hicho kitu ambacho kiko ndani ya wanawake ambacho kama hakitokuwa handled vizuri, kama hakitoshikiliwa vizuri, kinaleta destruction kwenye kanisa. Lazima tutembee katika kusudi la Bwana. Nimeingia tena kwenye mambo ya ndoa. Mungu akubariki sana. Next time Mungu amenipa ujumbe mzuri sana kwa ajili ya wanandoa. Kwa next time tutazungumzia ndoa, lakini sio ndoa tu. Hata wewe ambaye haujaingia kwenye ndoa, nimekutia moyo nikakwambia kwamba mume wako yupo, yupo, ni wewe mwenyewe. Kazi iko kwako. Kazi ipo kwako kwa kumsearch huko aliko na kwa kujua namna ya kumtoa huko alikojificha. Mungu akubariki sana. Ninatamani kuendelea lakini muda wangu umenitupa mkono. Ninaamini Bwana atatupa nafasi wakati mwingine nasi tutaona. Nimepata ile mstari ambao nitaka kusoma wa ndoa kwako wewe dada ambaye unasema kwamba too late. Tumefanya sana kazi ya Mungu lakini huoni kama kuna direction yote ya ndoa. Umemtendea Mungu sana, nikwambia kwamba kuna nati fulani tu unahitaji kuziadjust. Kuna vitu fulani tu inabidi kuziongeza, kuongeza juhudi kwenye hiyo Isaya 34 na mstari wa 16 version ya Kiswahili inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzie. Nimependa kutumia version ya Kiingereza kwa sababu sema none will miss their mate. Hakuna atakayemkosa mwenzie. Hakuna atakayemkosa mwenzake, mwenzi wake wa ndoa. Kwa maana nyingine, hakuna atakayemkosa. Kila mtu anaye. Everyone has. So it's not too late. Na kutia moyo dada, na kutia moyo mama. Kama una nia ya kweli ya ndoa na umefanya agano na Mungu, na Mungu anajua akikupa hiyo ndoa itakuwa na faida kwake. Trust me, utaipata. Trust me. Trust God. Niseme don't trust me, mtrust Mungu kwamba utaipata hiyo ndoa. Je, hiyo ndoa ambayo unaitafuta, je, umeiweka katika position ya kwamba ndoa hii itaenda kufanya kazi ya Mungu? Je, ndoa hii itakuwa na faida katika ufalme wa Mungu? Je, ukiingia kwenye ndoa wewe, Mungu akikuangalia ukiingia kwenye ndoa, je, utakaa kwenye position yako ya ndoa? Ama ukiingia kwenye ndoa ndo kanisani hautaonekana, ndo utafanya kazi ya Mungu? Kwa hiyo nikutie moyo, Imarisha agano lako na Mungu. Imarisha agano lako na Mungu. Tafuta kitu ambacho unahisi unaweza ukakifanya katika ufalme wa Mungu. Whether it's material thing, whether ni kazi, whether ni chochote kile, tafuta kitu ambacho unaweza ukakifanya katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana nikasema, fuatilia sana mafundisho yangu haya yanaenda kwa series. Kama hii ni video yako ya kwanza, fuatilia hapo nyuma, nimezungumzia kwa habari ya ufalme. Mungu akiona una faida katika ufalme wake, my dear, kwa gharama yoyote atakupa chochote unachotaka, kwa sababu anajua ana faida na wewe. Wewe utamletea faida katika ufalme wake. Wewe utakuwa ni chanzo cha kupush kazi yake mbele, isonge mbele. Hautakuwa kikwazo, bali utakuwa ni support kubwa ya kazi ya Mungu. Asante sana kwa kufuatilia channel hii na Mungu akubariki sana. Nikusii share na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki sana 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 sana. Kwa mawasiliano, nimepata request nyingi za watu wakihitaji mawasiliano, basi namba za simu ni 0712 0712 0712699762. Hiyo ndo namba ambayo unaweza ukanipata kwa ushauri, kwa chochote kile ambacho utahitaji kuzungumza nami, basi hiyo ndo namba ya WhatsApp, lakini ni namba pia ya call 0712699762. Mungu akubariki sana sana sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Ninaomba Mungu wa milele, mfalme wa falme, ukamfunike kila mmoja ambaye atakuwa amesikiza kipindi hiki. Bwana mwezeshe, akaimarishe agano lako na yeye, akaimarishe agano lako na wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Amen. Mungu akubariki sana.